Asubuhi na mapema jua lilikuwa linapambazuka, anatokea binti mmoja ambaye mwenye umri wa zaidi ya miaka 18. Muda huo kengele ya kanisani ikiwa imegongwa huku inalia, ikiwa imepambana na mlio wa jogoo ambaye asubuhi mapema jogoo aliamka naye akawa anawika. Binti haraka haraka anaamka na kuanza kufagia. Kipindi anafagia, mama yake alikuwa bado kabisa hajaamka na alikuwa hoi taabani kitandani, na baba yake pia hivyo hivyo alikuwa hoi taabani. Hatujui kitu gani ambacho kimewapata hawa wazazi wake. Binti huyo mwenye miaka zaidi ya 20 na zaidi ya miaka 18 alikuwa anajituma sana katika familia yao, na yeye ni mtoto wa tatu, ikiwa dada yake ana watoto wanne ambao wameshaolewa wote. Basi kutokana na yeye ni binti na wazazi wake wakawa hawakuhitaji aende popote pale, hata kuolewa walikataa, bado walikuwa wanamuona ni mdogo zaidi. Ndio maana wakawa wanamuita Binti. Binti ni jina lake asilia kwa sababu ni mtoto ambaye amezaliwa katika umri mkubwa ambao wazazi wake walikuwepo, kwa sababu yeye na mtoto wa kwanza wa dada yake umri wao unafanana. Ndio maana wazazi wake walitaka wamuite jina la Binti, hakuhitaji kumuita jina lolote yani. Kwa hiyo jina lake ni Binti. Binti ni jina lake asilia kabisa. Binti ameishi maisha magumu kabisa. Binti hakupata nafasi ya kuolewa. Binti ni mlezi wa baba na mama. Kipindi hiko dada zake wote ambao waliolewa na wana wajukuu, tulishawahi kuambia kwamba dada wake wa kwanza ana watoto wanne, ambao watoto hao wanne, mtoto wa kwanza wa dada yake ni sawa na yeye, na mtoto wa pili wamepishana miaka 3, na mtoto wa tatu wamepishana miaka 5. Kwa hiyo watoto wale wote wakawa wanalelewa pale. Sasa kutokana na malezi hayo, mama mtu akajiona kwamba huyu mtoto nimepata nikiwa nimeshazeeka, akaamua muite Binti. Hakuhitaji kumuita jina lolote lile tofauti na hilo. Binti yeye ni mpambanaji sana kwa wazazi wake, na mtoto ambaye hakuwahi kudekezwa. Aliishi kama kwa bibi yake, lakini ni mama yake mzazi, kwa sababu wenzake wakija pale likizo huwa wanamuita mama yake bibi, na yeye akamuita bibi. Basi maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Dada yake alikuwa anamuita mama kutokana na wenzake wakiwa pale likizo. Binti kutokana na wazazi wake.